Nyamala mama usola kungundana bwela koja oh nyamala gwe nyamala mama baba gwe oh kungundana bwela koja mama gwe oh lukuli yose ogigima miyango.
Wanaume kama nyinyi, watoto kama nyinyi, siondoke hapa ndani. Ndio nitakuwa mke wako mimi, nitakuwa mama yako mimi, nitakuwa shangazi lako mimi, nitakuwa mwanamke wako, ndio naitwa stop mimi.
Umechukuaje jiko bila mimi kunifahamisha?
Kile kikaka kifupi cheusi kifupi hapa. Unakijua?
Kile
Shoga bibi yule katoka kwa mume yake ndo anatoka na wajanja.
Mke wangu nimechagua. Lazima kama kutongozwa mwanamke lazima atongozwe.
Nasema hivi, nataka ukubali katika muadhara wa watu. Umbea utaacha uache.
Sema haraka taacha. Acha. Mwambie hata na mke mtu sitaki.
Na huu mgauni wako utachoma moto, uchoma moto wa kwenu usiutie hapa.
Blaza mimi nalumwa miango neno lumwa blaza.
Hiyo michongo unaniletea sio? Nitakuua.
Mimi naumwa blaza.
Ukitaka kukaa hapa kwangu utafanya hiki tunachokifanya.
Uchangudoa wenu huko, sina shida ya changudoa saizi. Maisha haya yalionipiga, sina shida ya changudoa. Hemu ishia.
Unalala upunguze mawazo, mtu anakuja kukufanyia kitu kingine tena cha kukuzidishia mawazo.
Wewe sasa hivi utakuwa mtu uandae chapati, supu, weke ndimu nyingi na pilipili. Sasa nini? Watu tumeamka na hangover yetu tunakuja kutupa uji.
Wewe ni mvivu. Unaona tabu ile asubuhi, amka kapalilia hapo. Uvivu umekuja, utakula nini?
Yule akija kukaa kwangu sio mimi sina geto. Siku moja au siku mbili utamuita shemeji.
Kwa leo nitalala lakini sio mchumba wako.
Oya, mimi wewe vua viatu. Wewe vua. Oya. Kinga mpumbavu nikikukamata.
Kumbuka sana.
Nilipomfuata mke wako nikamwambia mke wake Kobelo, nikwambie kitu. Kobelo kampangia chumba mwanamke. Weka kuuma.
Yaani mimi iliniuma sana na nitamani kumeza siku hiyo. Yaani mpaka leo nakuchukia.
Ukanipiga vibao hivyo?
Wewe sio mtu mzuri wewe.
Sasa leo nifurahie sasa.
Ah, nikufurahi kwa lipi bwana?
Nakufurahisha leo.
Umeanza mambo yako tena wewe.
Leo nakufurahisha leo. Hivyo.
Unanifurahisha nini tena?
Una moyo mkunjufu?
Bwana sikiliza bwana.
Sasa sikia, sikiliza sasa. Yule mwanamke yule nenda kukusemezea kwa mke wako siku ile umempangia chumba.
Eh.
Najua uendi pale siku hizi. Kweli sio kweli?
Uendi ba siku hizi. Una kama wiki mbili hivi.
Sijaenda ndio muda kidogo.
Ndio maana umegeukwa. Umegeukwa.
Nimegeukwa na nini tena?
Kuna kijamaa hicho ndio kinaishi mle ndani mle.
Ah.
Kinakula ugali, kina
Hakuna. Unasema kuna jamaa anakaa mule ndani?
hii.
Huyu mwanamke vipi huyu?
Yaani anajiachia huyu, anajisahau, anavaa kile kitenge kimoja hivi. Sikio mkuja nacho nyeka ukamwambia sio zawadi surprise. Ndio anavaa ile kiononi. Aenda kama macho za mangaka vile. Anakoga.
Yaani mimi nimempangia chumba yule mwanamke, unaniambia kwamba anakaa na mwanaume mule ndani? Kwenye chumba changu mimi ninacholipa kodi.
Anamnyoosha.
Haki ya Mungu atanieleza mimi nani.
Sasa nikasema
Mimi nakwambiaje, sikiliza. Yaani mguu huu nilikuwa naenda ofisini sasa hivi lakini nimegairi. Sasa hivi sinaweza nikawakuta nyumbani pale.
unakuta. Ngoja sikiza.
Ah, tulia.
Sikiza. Siku hizi mtu apigwi jela hii.
Ah, wewe mimi niache, mimi kuhusu na yule bwana mimi niache, nitajua nitamaliza naye vipi. Nataka sasa hivi nasema nikienda nitamkuta.
Lakini sasa hivi nishakuwa rafiki yako. Sasa hivi unanipenda.
Mpaka nihakikishe. Wewe tatizo lako mdogo unatakaga hela tu. Mimi mpaka nikahakikishe pale pale naenda.
Ah, hela zinakununulia vifaa vya utendaji. Hela vifaa vya utendaji.
Yaani huyu mwanamke mimi kweli ananifanyia roho hivi kweli? Yaani mimi kumgharamia kote kule, yani kila siku kila wiki mimi namtumia hela kwenda saluni 50,000, kila kitu namfanyia mimi. Leo hii kweli anaweza akaweka mwanaume ndani katika chumba ambacho mimi nalipa kodi.
Hii kinachoniuma mimi zaidi, anavaje kitenge ulichonunua wewe kiunoni anaenda kuoga chooni?
Ah, kweli wanawake. Ah! Yule mwanaume anavaa kitenge nilichonunua mimi.
Anavaa kitenge kiunoni kama acheza mangaka vile, anaenda chooni kuoga eti.
Ah, mama yangu.
Inauma. Na toa langu moja mfukoni na kuchukulia silaha za kila aina.
Yaani na hasira mpaka nahisi kutetemeka.
Sana.
Na hasira. Mimi nakwambiaje sasa hivi mguu wako mguu wangu, twende kule kwa au kama vipi? Mimi kwa kweli nikimkuta mule ndani yule mwanaume atajua mimi nani. Yaani katika kazi ninayomfanyia shuruba yule mtoto wa kike yule, sasa hivi itageuka kwake.
Unamgharamikia sana, unamgharamikia.
Inageukia kwake yule mwanaume. Yule mwanaume mimi atajuta. Sikiliza. Pata unayo?
Mimi nayo kwa 600, nayo 600.
Pata mzigo.
Kikamilifu. Nakuelewa nataka nini?
Pata mzigo. Sasa hivi naenda kumfanyia mazoezi yule.
Nakuelewa nataka nini?
Umeona? Mimi napitia pale karanga kwa nani pale, mimi naenda nazo kule.
Sababu ile tabia yako mimi naijua wewe. Huwezi kuachia mtoto kwenye beseni muogesha, naumia.
Ah, sasa huko tulie na ombea mwingine usizidi. Tulia kwanza, mimi niende kwanza kwa huyu jamaa.
Sawa.
Mimi hata nikoma nakwambia na wewe usichelewe huko.
Sasa sichelewi.
Sasa hivi naenda kumkarabati mtu sasa hivi. Sio tukaenda ofisini.
Sishakuwa rafiki yako sasa hivi. Si rafiki yako sasa hivi.
Haya mambo rafiki baadaye.
Mimi si rafiki yako sasa hivi.
Nakwambiaje? Tena wewe ni rafiki zaidi ya ndugu kwa sababu umenisaidia mimi kila siku nilikuwa napasuka kulipwa kutoa hela. Nilikuwa nalipa kila kitu pale kwa yule mwanamke. Lakini sasa hivi umekuwa rafiki zaidi ya ndugu yani.
Na nikakuponza kwa mke wako siku ile, kama nikakupangia mwanamke huyo.
Pumbavu.
Bonge limeibiwa hilo. Bonge limeibiwa. Bonge limeibiwa. Ah! Taka la mama duniani.
Toka tu chooni atoke tu. Haya, pata mafuta ya breki bwana. Na tu muda wote.
Habari yako kijana?
Salama.
Naona umejiachia kabisa.
Nimejiachia. Wewe nani?
Sio na haraka. Karibu karanga.
Karanga tena.
Nyie ndio mnapenda kushadagia yani. Yaani ukiona yani chumba kitanda mwanamke kapangiwa basi nyewe ndio wa kwanza kudandia. Eh? Kwa hiyo umejiachia kabisa kama uko nyumbani.
Ni kweli tu nisamehe, niseme nimekuja tu kumuona tu dadangu. Dadangu tu nimekuja kumuona tu. Samahani tu kiukweli, samahani.
Ehe.
Mbavu mkubwa wewe. Yaani sisi wengine tunagharamia nini? Tunaweka kila kitu humu, alafu unaniletea hawa manguchilo.
Ah, dada yangu huyo mimi.
Dada yako huyo eh?
Dada yangu tu huyo mimi, dada yangu.
Basi hiyo ndio itajulikana kama ni dada yako au sio dada yako. Achia kabisa kwenye kitanda.
Nimekuja kumwangalia tu hospitali, nimekuja kumwangalia.
Hapo ndio hospitali hapa, si ndio? Full.
Mimi dada yangu tu huyo.
Dada yako huyo eh?
Dada yangu tu mimi aliniita tu nje kumuona kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya.
Watu tumegharamia vitanda, nini chumba, wewe unajiachia tu, si ndio? Mnajiachia kwenye vyumba vya watu.
Bosi, bosi. Ah. Nimepata mbili tu.
Haina shida, hizi nyingi sana.
Zinatosha hizo?
Zinatosha sana hizi. Hizi kijana zinatosha sana hizi.
Eh.
Hizi pakiti mbili zinanitosha kabisa.
Mbili tena. Mume.
Mashabiki kama hawa. Ah, hizi.
Nisamee, nisamee, nisamee. Nisamee kiongozi, kweli nimesirudi tena tena, nimekoma, nimekoma tena kweli, na hapa, na hapa. Na hapa, ni na hapa. Sirudi tena. Tena.
Mimi nimeshakusamehe.
Na asante, asante.
Ila tu fungua mkanda. Fungua mkanda.
Basi nimeshakwambia asante na kwasi tena lakini.
Fungua mkanda.
Auntie, niaje? Safi, mambo poa. Kuna jamaa moja alipita hapa.
Hapana, sijamuona.
Kuna jamaa moja nilimuona kabisa. Nilimuona sijui ameenda pande gani.
Sijamuona, sijamuona. Yukoje?
Ujaona jamaa moja yuko kama sijui bouncer, yani yuko kama mtoi ama sijui yani sijui amedumaa fulani, yani ati sielewi vile yuko, yani sijui nikwambieje.
Hapana, sijamuona dada.
Yani huyo jamaa nikimkamata, yani namtafuta vile nitamtafuna, yani nataka nikule hata nyama yake.
Akufanya nini dada? Mbona una hasira?
Ameniacha baa, alinunua, aliagiza nyama ya mbuzi, ya kuku, vinywaji, yani a lot of things, yani vitu vingi sana. Na ameniacha hapo. Hajalipa hata ndururu. Nimekamatwa mashati pale. Yani nimekamatwa mashati, nimevuliwa nguo, kila kitu juu ya yeye. Yani nikimuona sijui namfanya nini yani.
Sijamuona.
Can you imagine?
Sijamuona.
Hujamuona? Nilimuona maeneo haya, yani nilimuona wakati natoka kipande ile pale.
Labda endelee kumtafuta nitajua.
Sawa, wacha niende. Na hiyo ni nini umebeba?
Haya mafuta taa namwagia hapa nichome kunguni.
Kunguni ni gani?
Ah, ni wadudu fulani nimefanya usafi ndani kwa nimetoa hizi nguo nichome kwa ajili ichafu chafu tu nimenunua zingine.
Oh, basi sawa.
Haya.
Kumbe uko hapa?
Ngoja, shikamo, shikamo, shikamo mwalimu. Sasa leo ndo dawa yake leo. Oh, baby.
Yes.
Wapi napopendelea?
Taratibu.
Wapi anapopendelea?
Huko pembeni. Sio huko, yani wewe fundi hatari.
Ma.
Taratibu usianguke.
Taratibu. Kwa huyu fundi anapendelea maeneo kushoto kulia.
Kote kulia kushoto kote anapita pita tutaeleweka.
Wanatuharibia madirisha yetu. Kwa staili hii tutakuwa tunafanya ya kwetu bila usumbufu. Leo atajulikana.
Yaani hata Dafata analalamika.
Dafata analalamika? Ha! Na yeye tayari wamemtembelea.
Ah, huyo fundi noma.
Mama, mama, mama.
Kijiji kizima hiki wanamuhala.
Ai ai ai. Haki ya Mungu. Upande upi ndo wanapenda kuja kuja?
Huo kulia.
Huko. Hapo ndo kama hapo hii ndo mida yake. Yule hajulikani mchana jioni. Hapo vipi?
Hapo sawa, utamkomesha kwa kweli.
Sasa nikwambie cha msingi na cha sekondari. Leo lazima tumjue kwamba je, amechukua DVD ngapi? Sawa.
Lazima afahamu. Sawa mume wangu.
Wewe nije huko huko. Usisogelee kwenye dirisha sasa utapata madhara.
Haya mume wangu.
Huku.
Mpenzi.
Ngoje sasa kwanza, sogea.
Jamani baby.
Sogea kwa huku. Hapo je?
Inatosha baby.
Eh?
Oh.
Ngojea.
Ndio maana nakupenda.
Nikupe yote.
Yote baby.
Ya, utanisogeza kwa huku.
Hapo hapo hapo.
Ngojea kwanza. So, uko wapi?
Inatosha. Baby.
Eh? Wewe.
Baby. Wow. Baby.
Ngoja ngoja. Huyu hapo tayari. Tayari. Subiri, nimekukanda hivyo lazima dawa iingie kwenye mguu bila kukandamiza hivyo haiwezi. Wewe huyu hapo tayari, tayari. Subiri. Subiri, nakuja kukata mguu, subiri.
Sawa baby.
Dawa imeingia?
Imeingia.
Yo. Kaelekea wapi?
Baby.
Umeona alipoelekea?
Hebu mwangalie huko mbele.
Vipi dawa imeingia?
Njoo nimalizie mpenzi wangu.
Nakuja kukanda mguu mpenzi. Sasa hizi.
Salama tu vipi?
Salama nini? Mimi namtafuta mtu wangu tu. Nijua tu. Kila kenye mwanzo kina mwisho. Nyuki apigwi busu, lazima mdomo uvimbe. Oh, Masai aliniambia kati yenu nyinyi mwenyewe yupo tu.
Unaona shida gani?
Eh? Eh?
Mwanangu, mmekunaga ya bibi yako ni?
Ndio.
Vipi?
Oya taratibu.
Bwana mtumia wangu huyo hapa. Mtumia wangu huyo hapa. Mimi bwana niwaambie ukweli, huyu bwana anaitwa Windowman.
Sasa muda wote ulikuwa unamtafuta kumbe yuko hapa.
Msubiri kwanza.
Unajua namtafutia nini huyu?
Mtuhumiwa wako kivipi labda?
Huyu bwana ni mtamu wa kuchungulia Windowman.
Mama yangu.
Naona.
Oya.
Sasa hapa mbuzi kafia kwa mza supu, nenda naye.
Sikiliza basi, wewe unajua tatizo ni nini?
Subiri kwanza mwanangu. Subiri, subiri blaza.
Msiongee sana, samani bwana. Wewe kuambia kitu kimoja, mimi na akili sana. Umenichungulia sana, nimeamua leo kuweka ugoro kwenye dirisha. Nikajua ukidandia pale lazima unuse tu na utapiga. Nimekufuatia toka mtaa wa tatu, nafuata chafya tu. Acha. Sasa nimeshakupata.
Sasa sikiliza blaza. Hata sikiliza blaza.
Asante bwana brother. Sisi bwana, sisi tumekuja.
Ndio.
Tumezunguka kote tukaona bora tuje kukupata kaka hapa.
Naelewa kwa sababu hakuna mjumbe mzuri kama mimi. Mimi mjumbe wa namba 10, nyumba zote unanijua hizi. Kama mna matatizo, mna shida, mlivyoniona niko sahihi kabisa. Na kusikilizeni. Mimi ndo mjumbe mzuri tu.
Sisi tumekuja hapa na matatizo. Matatizo yetu sisi ni wasanii. Mimi na huyu mwenzangu hapa.
Oh, safi sana, safi sana.
Sisi ni wasanii wa kuimba imba. Sema tumekuja kwako kama brother, tulikuwa tunataka ushauri.
Ah, ushauri wa kuimba eh? Ah. Kweli, kwa sababu kazi zenu bila ushauri haziwezi kuwa kazi nzuri kabisa. Mnalielewa vizuri eh?
Kweli kabisa.
Lazima upate ushauri pande zote.
Kulia kushoto.
Ndio maana tumekuja brother, tushauri kwa sababu sisi wadogo zako kila tukifight, kila tukipambana bado tunarudi nyuma.
Ndio.
Tuna dream kwa kama Diamond, Alikiba, Harmonize, vitu kama hivyo, lakini bado tuna
Sasa mimi wazo ambalo nalifikiria kwenye kichwa changu cha haraka haraka ili mgundue, imbeni daku. Daku unatengwa sana, muziki wa daku unatengwa. Au nyewe muone kama muziki wa daku unatengwa? Kwa sababu mpaka mwezi wa Ramadhani, mpaka mwezi wa Ramadhani. Lakini mkikaa kabineti wazuri vizuri, mnaanza kuimba daku. Daku lina msingi mkubwa sana.
Lakini sisi brother, sisi ni waimbaji wa BongoFlava, ndo maana sisi waimbaji wa Bongo Flava.
Mnatoka. Bongo Flava. Unajua kama mimi nimepitia misukosuko mingi sana. Mimi hakuna katika mtu mstaarabu mwenye akili timamu, sawa ni mimi. Mimi nina akili timamu. Mimi nilikuwa mchezaji wa prison jeshini huko. Baada ya vita Burundi kwa ukoa Kongo, nikaamua turudi da, tukatengeneza timu inaitwa Prison. Umeelewa vizuri? Tukacheza vizuri, kabineti safi kabisa, mpira napiga. Yani hey, lafu mpira umekuja nikataa, nikautuliza kisha, kutuliza, nikautuliza chini, nikamwangalia kipa, kumwangalia ndo mshikaji akaja akajila zote.
Hivyo hivyo ulivyo brother.
Eh bwana bro, sikia, sikia.
Inasikitika sana rafiki yangu.
Sasa kuna mipira ile ya juu. Ilikuwa inakuwa sasa mipira ya juu.
Ile kama unakuja kwangu, namchukua mchezaji mwenzangu namshikisha hivi. Na mapia piga kichwa mpira wangu, anapiga kichwa buu. Alafu mimi nakuja ndo na utuliza na kagamba nini, nautuliza kushoto, napiga kulia nini kama kawaida na mimi ni
Kwa hiyo sasa brother, sisi tumekuja kwa sababu ya ushauri. Mpaka sasa hivi uje mpaka hatujajua je, unatushauri vipi kama dogo zako?
Ushauri gani sasa? Kwani mnataka ushauri ni?
Kwani brother, kwa hiyo unataka kutuambia yote tutakuwa tunayoongea hapa kwako wewe kwa ina maana yote?
Kwa nini hamjanielewa?
Oya bwana, kama vipi tuondoke bwana. Mimi naona hapa hamna maongezi ya aina yoyote.
Sasa mnaondokaje sasa?
Wewe kavu wewe.
Nyie ni
Wewe kama vipi twenzetu bwana.
Usa penyewe achana naye.
mtaka kuwa wasafi nyie.
Sasa hichi ndio kitu cha Arusha hiki. Yaani unakivuta, yaani unasikia yaani kinashuka. Yaani kinashuka. Yaani hichi nimekitoa nani mianzini hapa nani Unga Limited. Kitu cha Arusha hiki. Yaani unakipiga yaani nafsi inakwenda. Yaani kinashuka. Kinashuka. Sasa hapa very nice. Hapa iko safi. Bonge la gorofa hili. Hili bonge la gorofa hili. Alafu hii nyumba hii nimeitoa Hong Kong. Nimeitoa Hong Kong. Aisee. Sasa hapa sasa nimekuwa msanii sasa, naenda kufanya show kama Jamaika vile. Yaani hapa watu wamejaa kitu kibao, afu napiga show. Napiga show, napiga show, napiga show. Yaani hapa ni hata kama watu 10,000 lazima wote wakuelewe. Kitu cha Arusha sio mchezo hiki. Haya. Kaoge sasa hivi. Kaoge. Kaoge sasa hivi. Mbona nateleza teleza? Sasa nikitoka hapa kuoga, naenda kufanya show, bonge la show.
Tukapenda kufanya show.
Kai. Bladi. Mamona huyu?
Vipi? Mbona unaoga
Wewe mbona unaoga nje? Wewe ni aje?
Yaani mnanichungulia mpaka chooni.
masharti ya mganga mwenzetu?
Si chooni hapa.
Mimi naama mnaingia mpaka chooni.
Hapana, hapa si chooni, hapa ni nje.
Au masharti ya mganga mwenzetu?
Ama ndio masharti ya mganga.
Kwa masharti ya mganga huyu.
Mnanifuata mpaka chooni. Mnanifuata mpaka chooni nyie. Chooni nyumba mimi. Haiwezekani mimi naoga chooni, mimi kuja bwana bwana mimi. Bwana bwana mimi naoga chooni mimi. Kwa nini mnanilipia kodi? Mnanilipia kodi nyie, mimi naoga nyumba mimi mnanifuata mpaka chooni. Mnanifuata mpaka chooni mimi hapa. Mnanifuata mpaka chooni mimi. Haya sawa. Naambia wewe nyumba mimi silipi kodi. Kwa sababu mimi naoga chooni afu ananifuata mimi chooni. Ananifuata chooni. Ananifuata chooni. Mimi haya mimi nahama hii nyumba mimi. Ananifuata chooni mimi nahama.
Unajua kuna vitu vingine mwanangu unaweza kuvifanya au sio bwana? Afu kono unaenda long. Umeona bwana? Kama ule Mwajuma Nchuchuli alichokifanya siku ile.
Chana nao mwanangu. Au yani mademu wa mtaani, si unajua? Hapo kizingatia hadi ile yani mademu wenyewe mawenge nini, yani wewe bullshit tupa kule mwanangu.
Kama mwanangu kuna wale wanao wanakukubali wewe.
Mimi skanga gea.
Hapo.
Skanga gea.
Wanakukubali hatari.
Oya, sikia mwanangu, lakini hichi kitu cha leo babangu.
Nani? Ulichukua kwa nani?
Hichi kwa mtago hichi mwanangu.
Ah, tokela ni kagazogo zako.
Labda mtago mwanangu namwaminia kichangu.
Sasa ile issue paja basi bwanangu. Naikumbuka?
Yeah.
Ah, wewe mambo mengi mwanangu. Wewe hicho kitu kinakupagawisha.
Mwanangu kitu mwanangu. Sema nini? Mwanangu mimi nakimalizia mida hiki hapa.
Mimi hapa nakisikilizia hapo kutoka hapa.
Aindasi ya maana kichangu. Oya sasa nini? Bila ngiombo kichangu.
Saa ngapi sasa tunaonana sasa?
Mishale
Sema zingatia basi ile issue na wewe.
barida mwanangu, sema nini? Wakiingia mwanangu usipitane nao.
Na hamna loma.
Maana utakuwa wewe mzembe wa mwisho.
Oya, mimi namalizia afu na mimi mwenyewe najichekecha.
Barida, barida. Oya pacha.
Ah, mwanangu anarusha.
Acha maweke.
Yaani muda wote tulikuwepo hapa mwanangu umetoka.
Acha maweke kicha yangu na wewe bwana. Wewe kama skadu na sisi kama hivyo.
Nipange. Ah, nipange mwanangu, nipange.
Sema nini mwanangu, kuna business hiyo hapo. Mwanangu, acha. Si unajua mimi mwanangu harakati zangu. Nimeingia kati pale mwanangu mzee nimekuta zimeandikwa. Si unajua mimi nimekupua, si unajua.
Sasa hizi si zako hizi mwanangu.
Vipi bwana wewe pacha mwanangu?
Mwanangu unajua una data. Hii si yako, singlet yako na hii shati si yako hii mwanangu. Si zako hizi hapa nguo hizi baba, business gani sasa ndugu yangu?
Hapa che.
Hii si shati yako hii mwanangu. Hii si singlendi yako hii.
Ina maana mimi mbugila mbugila au hebu subiri.
Unapoteza mwanangu, unajua unapoteza.
Da! Kweli mwanangu. Da! Babangu. Acha kicha yangu. Unasema nini mwanangu? Barida mwanangu. Ah, madawa.
Sema mwanangu na nini?
Eh.
Nakuchana. Habari hizi mwanangu tunazozifanya hizi tuziache.
Oya, poa mwanangu. Yaani mambo yasiwe mengi, ngoja kwanza nikazianike. Nilizifua kweli hizi mwanangu au vipi?
Hi?
Fresh.
Fresh.
Poa hivyo eh?
Ya, hivyo ndio nimekupenda.
Poa basi, tuonane kesho.
Haya, poa.
Poa. Hela yangu niambie kesho. Kesho.
Haya, ya, nitakupa kesho. Yeah.
Baba yule pale.
Cha msingi na cha sekondari. Kama nilivyokuambia, mimi ndo injinia Masele cha Pombe, sura biashara, mdomo ofisi. Na design vitu vingi tu, majengo, baa zote hizi nimedesign mimi.
Ni kweli baba.
Chupa ya bia hii.
Baby yake uko na do?
Yaani mimi do, sio do tu, hadi window. Ha! Yaani hizi chupa zote mimi ndio ninazo design. Kiwandani hakuna kinywaji kinachoingia kwenye chupa bila kudesign kama hiyo.
Umedesign wewe?
Hiyo nimedesign mimi. Glasi unayotumia nimedesign mimi. Kitu unachokaa nimedesign.
Yaani mimi ndio maana napendaga wanaume wa hivi. Sio unatafuta boda boda.
Kwanza cheers.
Eti unatembea na mwanaume sijui ana
Hapa nilipata sana.
Wewe
Huyu ndio bwana.
Wewe ni rafiki yangu mpaka kufa.
Sema ona ni wewe unakunywa vitu laini laini. Alafu
Tunywe bia. Hiyo tena kwani iko wapi atuletee bia?
kitu kimoja ninachotaka kufanya. Huyu Mkenya mimi nataka nimweke hapa TZ. Cha kwanza. Uliniambia wewe unataka nikufungulie nini?
Nataka unifungulie saluni.
Hilo usijali, nakufungulia saluni inaitwa Baba.
Nataka ni hair dressing. Nataka hair dressing ambayo itafanya pedicure, manicure and everything.
Peni? Ah, peni ziko nyingi.
Mama shop.
Si hiyo,
Peni kiwa tunaenda hapo madukani, peni kiwa, penseli kiwa, hadi lula kiwa.
Hapana, si hiyo. Ni ile ambayo inafanya urembo wa kucha, inafanya mrembo wa miguu, inafanya massage and everything. Yaani vile mwanamke anapaswa kuwa beauty.
Everything naye yumo.
Yaani bibi sijui haelewi.
Sema nikwambie kitu kimoja.
Alafu hela akupe leo, kesho tukafungua.
Ni kweli na vile nikifungua utaelewa kitu namaanisha.
Kama mke wangu nimeweza kumfungulia Baba Shop. Hapo wapi Mlimani City pa. Kwa hiyo wewe nataka kufungulia saluni ambayo ya kisasa. Umeelewa? Huyu shoga yako wewe unaweza kumwajiri tu pa.
Umeanza habari za bibi hapa. Umeanza habari za bibi hapa. Hivi bibi yako ako na shepu kama hii kweli?
Onyesha, onyesha, onyesha.
Bibi yako ako na shepu kama hii.
Umeona shepu? Umeona kitu hicho?
Umeona vitu hivyo. Ah, basi.
Usikuwa unaongea habari za bibi yako.
Basi baby, basi basi. Kweli maminia Mungu amekuumba weekend kama sio Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Maana yake yaani mtoto ulivyonona. Basi natosha baby bwana kaka. Naweza wakaniibia bure.
Yaani unanipa wivu mimi hapa.
Eh?
Unanipa wivu.
Kwa nini? Vitu kama hivi unapokuwa mama yangu, mama yangu.
Umesahau kitu nyumbani?
Nini? Sigara, sigara.
Hebu tuje. Wewe dada, tuletee bia basi.
Dada yangu shikia.
Kaka na shepo na
Do. Eti samahani.
Dada, machupa mengine yale kule.
Oh.
We.
Angalia.
Sorry auntie. Kuna machupa chupa huko watu wanakunywa maji.
Anaokota shuka.
Ishia hapo hapo.
Si nyumbani sasa nyinyi mmekuja kufanya nini huku? Wewe si nimekwambia wewe nani ameelekeza?
Umeuza kiwanja ili kunywa pombe, si ndio eh?
Ngoja dada sikiza.
Auntie, unasema nini?
Kaa kimya mume wangu huyu.
Sipendi
Watu wengine wana shobo.
Mimi nahangaika napata shida kwa sababu ya mtoto.
Bwana kuna makopo ya kuokota.
Nini?
Dada samahani, samahani.
Dada, kuwa msarabu basi.
Kuna matatizo ndio. Huyu mume wangu kauza kiwanja kakimbia, mimi napata shida na mtoto naokota makopo kweli.
Hapa nasikiliza. Huyu huyu anapita. Huyu mtani wangu bwana. Wewe ndio unataka kuleta utani hapa.
Mimi mtani wako, mimi mtani wako nakuuliza.
Ngoja. Sasa.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Ngoja, subiri.
Sehemu yake.
Mimi nakufahamu wewe, subiri. Subiri. Unajua unasema sasa. Wewe unamuona kila siku anakuja kutaka machupa. Basi unaambia mkeo wewe umemfungulia baba shop wewe kweli.
Kaka, mbona hujaniambia kwamba wewe ni mke wako?
Nakuja.
Kwa hiyo unakuja unaenda wapi?
Sikiza basi mke wangu, jua ni vitu vingine sio kujeje.
Mimi nani? Mimi nani?
Masele, hii ndio baba shop sasa hii.
Ni mke wako huyu? Hiyo na baba shop.
Ngoja
Kumbe hauko na doo, eh?
Masele.
Unakuja kuchukua watu kama kazi kama sisi.
Hii ndio baba shop kwa ananiambia, sijui baba shop.
Tena alivyo bili kabisa huko.
Ah?
Nilikuwa na maana gani? Baba shop ziko nyingi. Hii nilikuwa tu nimempa mazoezi. Unajua mke wangu wewe huwa afanyagi mazoezi.
Hamna chochote.
Nikamwambia afanye mazoezi ya kutembea punguza.
Ndugu yangu, mbona hujaniambia tuna yaani toka asubuhi tunakunywa hujaniambia mambo hayo
Usiongee maneno mengi. Mimi nani? Nakuuliza mimi nani?
Mimi ngoja mke wangu, ngoja, tatizo ni moja.
ndugu yangu vipi?
Bwana, mimi hapo biashara yangu sihitaji vurugu.
Yaani sasa ndani wewe dada unaenda wapi?
Sawa.
Eh?
Uko na haja kukuwa na mimi, umeuza tu kiwanja peke yake tu.
Baba shop.
Hauko hata na ndururu.
Mama, tangu jana tuko hapa tunakunywa pombe tu tumelala. Kumbe
Na wewe tunaumiza kichwa bwana.
Hauna pesa, enda na bibi yako huko.
kumbe soda.
Sikizeni, no, naombeni hela. No, naomba hela yangu. Sikia manager, mimi hivi, sikia unajua unanitia aibu.
Sasa
Tusikilizane.
Sikia.
Wewe unaona unayafanya mazuri haya. Mimi nahangaika na mtoto naokota makopo. Wewe unatumia tu, una relax tu na wanawake, sio?
Masele.
Kaka, mbona hujaniambia?
Hebu subiri kidogo. Kile chumba sasa nikurudishe nimpe mtu au?
Bwana tusipoteze muda.
Kile chumba nimpe mtu.
Chumba gani tena ndugu yangu? Eh, bombo.
Kani kiuze niambie. Sasa uondoka na kenyewe.
Zamu yako.
Sikiliza basi mke wangu.
Mimi nani?
Ngoja mke wangu.
Zamu yako sasa.
Sema
Ile kazi ndio kwa naifanya, mtoto wako anakula, anakwenda shule kwa sababu ya makopo. Sasa na wewe ukote.
Na huyu ndo mwaneno.
Huyo ndo mwanetu. Tazama mtoto alivyokuwa mdogo.
Aisee kaka.
sio hivyo.
Kaka, yaani toka asubuhi unatunywesha pombe, yaani hujaniambia kama ndo mke wako.
Ngoja. Sasa kunywesha pombe unaongea hapa, wewe mbona hujanywesha mimi sasa? Mimi nilikuwa na cha msingi na cha sekondari.
Kwa hiyo hela zote kamalizia hapa.
Sikiliza,
Hebu
Hela nayo.
ngoja nikuelekeze kitu kimoja.
ngoja subiri.
Ngoja niwaelekezeni jamani.
Samahani, naomba nihifadhi pale. Hifadhi.
Ni hivi.
Masele, ngoja nikuelekeze kitu. Haya maisha magumu sasa hivi. Unazunguka mizunguko yako kwa Masele, unakuja hapo unachezea pesa. Kwa familia unaitesa kabisa yani.
Sio kwamba naitesa, nimekwambia mke wangu nilimwacha afanye mazoezi. Nilimwambia ukiwa unatembea tembea unaokota okota vitu unakuwa unanyosha kiungo. Kwani nikwambia
Ah, sawa.
Haya ni mazoezi haya.
Haya sawa.
sasa mke wangu na
Yote sawa, yote sawa nimesikia. Ana kile chumba nifanyeje? Unakirudisha nimpe mtu?
chupa mimi sipangishi, nimekwambia naishi kwangu.
Babudi na chumba tena mume wangu.
Huyu bwana.
Mbona mteja mzuri tu. Juzi kaja na Zubeda hapo.
Mama ya. Ayo.
Sio mzuri. Jana jioni katoka saa 4 usiku hapa. Kaja na nani? Na Fatuma.
Zubeda ni Fatuma yule pale jirani tu.
Yule mnene mnene.
Ni mnene mweusi.
Mbona unanidhalilisha hivyo mume
Sawa.
Sio Fatuma yeye alisema anaulizia sehemu za nani za msosi mimi kana.
wangu? Yaani mpaka unapata kigugumizi.
Sasa leo kaja na mgeni kabisa wa nchi. Doli Mkenya.
Yule doli ile mbona ameathirika jamani, mume wangu unaniletea ugonjwa.
No.
Ameathirika mume wangu.
Umeharibia no.
Jamani, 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 ameathirika. Jamani, wewe unajua wala ukiona unamfuatia mume wangu si ndio?
Sasa mimi si meneja tu hapa. Mimi si meneja tu najua.
Sikuelewi, unajua sikuelewi.
Sasa hapa najua nini mumeo kwa anaondoka. Yeye kwa anaondoka mumeo. Hebu nenda njoo hapa. Hii bado tatizo kana watoto. Nenda mwai mama yako kushika. Hajanijua vizuri wewe. Mimi kitambo niko jela na shida lo. Unapasua. Nataka nimanua mtoto huyu. Nikipiga. Huyu mwanamke acheza mieleka nini huyu? Kabonsina. Mdomo bwana muongea bwana bwana sometimes na mdomo koma huu. Lakini hata hivyo binadamu lazima uwe mkweli bwana. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hayo injinia. Kuna injinia makopo nchi. Hata nchi yetu na injinia makopo. Mimi sasa meneja wa Texas hapa julikana. Injinia mkea anakota makopo. Anazalilika kila siku. First na engineer. Na mdomo wakati mwingine na mdomo koma oh. Lakini kusema kweli mpenzi wa Mungu siku zote.
Mume wangu. Vipi mbona unaondoka tujaongea?
Unanichelewesha bwana. Yaani vipi?
Vipi nguo zako mbona sizioni? Ueleweki, unatoka saa ngapi? Unarudi saa ngapi?
Sasa masuala ya nguo yanahusiana nini na mimi?
Mimi ni mkeo, nataka kujua nguo zako ziko wapi, maana kila siku mimi nafua nguo zangu, sioni za kwako bwana wewe.
Pamoja na kuwa mke wangu au vipi bwana? Usiniulize kuhusu masuala ya nguo. Wewe ili mradi unaniona nguo navaa, narudi nyumbani. Masuala mengine haina haja ya kujadili, eh? Kani wewe si unakula hapa nyumbani?
Nakula.
Uvae wewe.
Navaa.
Nisikilize. Naomba usinieleze ujinga, sawa? Huo unaonieleza ni ujinga. Yaani umekaa, umefikiria, yaani uniite mimi uniambie mambo yako ya kipumbavu kama hayo?
Kila siku unaenda kazini mme wangu, iwe Jumatatu mpaka Jumapili unaenda kazini. Vipi ndugu yangu, hauna hata hofu siku moja?
Nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Naomba usinifuatilie, sawa? Unatambua kwamba wewe hapa unakula, unavaa na unafanya mambo yako. Naomba usinifuatilie.
Na kufuatilia kwa sababu ni mume wangu. Na huko unakoenda wakufulie kila siku, wakuvalishe huko huko, usirudi tena hapa. Na mimi natoka vile vile, pumbavu zako wewe.
Subiri bwana, baby bwana.
Niambie hiyo pesa umepeleka wapi?
Subiri basi, subiri basi mtu wangu.
Na hujaleta pesa na ni mwisho wa mwezi. Sikiliza, sikiliza, ni mwisho wa mwezi sasa.
Ndio
Ha? Hiyo pesa iko wapi?
najua mazi wako.
Sema.
Nisikilize basi.
Hiyo pesa iko wapi? Ah, nataka pesa wewe. Ah, pesa. Ah, nataka pesa.
Vipi dada, vipi? Dada, vipi mbona nipiga mume wangu?
Wewe hiyo maneno inakuhusu nini?
Huyu ni mume wangu, napaswa nikuulize.
Ati nini?
Mume wangu huyu.
Ah, kwanza.
Subiri.
Huyu maji anasema nini?
Dada mwache.
Subiri.
Mume wangu.
Wewe tulia hapa.
Dada huyu ni mume wangu dada.
Subiri.
Tulia hapa, sitaki maneno. Huyu anasema
Umepata nini huku?
Mume wangu dada mwache. Mume wangu dada.
Subiri basi.
patiana pesa wewe, patiana pesa.
Subiri basi mtu.
Patiana pesa.
Dada huyu ni mume wangu.
Ati unasema huyu anaongea maneno gani hapa?
Huyu ni mume wangu.
Subiri basi, utaniua, utaniua bwana.
Ongea hiyo maneno. Sasa hivi sitaki kukuachia nafasi.
Umepata nini huku bwana wewe?
Mimi nilikuwa napita njia hii, ni njia kila mtu anapita.
Hebu nyosha maelezo hapa. Hey, come, kuja hapa.
Subiri.
Kuja hapa ueleze.
Subiri basi.
Aha. Huyu anaongea maneno gani hapa?
Huyu ni mume wangu, ana siku mbili hajarudi nyumbani, sijui kapotelea wapi. Ndo namkuta hapa unampiga.
Kai. Uko na bibi? Uko na bibi mbili nauliza? Ha?
Huyu ni mume wangu dada, sijamuona siku mbili nyumbani.
Wai, uko na bibi mbili? Sasa nasema ondoka na nisikuone tena kwa nyumba yangu. Sitaki kukuona tena kwa nyumba yangu hata siku moja. Umesikia? Sitaki uchukue anything. Go. Just go. Na mutoke hapa. Just go. Muondoke.
Tamaa wewe mwanangu, hizo tamaa unazozileta nakwambia. Umeona? Kacha unazozileta hizo tamaa. Mwanangu tunakuja kukorofishana.
Oya wewe.
Wewe usinionyeshe hivyo, usiniambie hivyo.
Subiri. Oya.
Mwanangu, mama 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 mama.
Usinipandishie mwana.
Oya mwanangu, tena mimi mtu mbaya mwanangu.
Usinipandishie. Oya usinipandishie.
Mimi nakwambia, wewe unamjua huyu? Wewe unamjua huyu?
Usinipandishie ujue mwanangu.
Wewe unamjua? Wewe unamjua huyu? Unamjua? Unamjua itikadi gani unazozileta hizo hapa?
Kwa hiyo mtoto mdogo unataka kukoroma sio?
Unasemaje? Wewe unasemaje wewe?
Eh?
Wewe unasemaje?
Oya.
Oya mwanangu.
Oya sikia. Sikia. Oya sikia.
Mwanangu, sikiliza sipendi.
Nakuumiza ujue.
Mwanangu sikiliza sipendi unajua.
Nitakuumiza ujue.
Na kumind unajua.
Sikilize.
Mwanangu.
Oya, nitakuzingua ujue.
Angalia.
Nitakuzingua ujue.
Sana shida kaushi.
Nitakuzingua ujue.
Mimi nipo kuangalia. Mambo gani si mwanangu najicholesha, mambo gani najicholesha? Kila mtu atuone sisi mwanangu najicholesha itikadi gani? Angalia.
Sio snitch mtoto.
Wewe ndio snitch, chukua time. Wewe ndio snitch, chukua time. Dada mambo. Sasa mambo vipi?
Poa, ni aje?
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani sasa?
Naniuliza jina yangu juu ya nini?
Ah, nitangia mimi niko kule muona nakufuatilia, yani navuka barabara nakufuatilia dada yangu wewe samahani lakini unaitwa nani?
Naitwa Konie.
Koni.
Ya.
Tuongee dakika moja tu.
Tuongee juu ya nini?
Ah, ni mazungumzo yani kutokana mwenyewe nimekupenda sana dadangu.
Lakini juu ya hiyo maneno niko na mtu wangu.
Lakini kusema kweli yani mimi nimekupenda sana.
I can't, siwezi, niko na mtu wangu, so usipoteze muda. Uko na chapa, uko na doo kweli wewe?
Ndio maana nimekufuata, najua kabisa kwamba hata mwenyewe nakuja kukupata lazima niwe na hela mfukoni, samahani lakini.
Kama uko na doo unaniyeyusha.
Siwezi kukueusha, samahani, dakika moja tu tukaongea dakika moja. Nakupenda, niko serious, nakupenda sana. Ndio maana nimekufuata. Samahani.
What if I can't say okay?
Samahani kidogo. Nasema tukae kidogo tuongee. Samahani. Please.
Wapi?
Samahani. Hapo hapo mbele hapo. Samahani lakini. Najua nitakuwa nimekukosa na kwa moyo wako.
Tutaonana siku nyingine.
Ya, nakuomba dakika moja tu, dakika moja tu tuongee tu, dakika moja tu. Dakika moja tu. Please nakuomba, please. Nakuomba. Dakika moja tu. Na.
Okay, poa.
Oya vipi?
Poa.
Fresh za siku.
Sasa.
Hai bwana naye. Nimefurahi kukuona ndugu yangu. Afu nilikuwa nakutafuta sana. Unaona kwanza nilivyobadilika.
Nimekuona.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje sasa ndugu yangu? Maana nina shauku ya kulipata hilo jibu. Yaani nina shauku sana kupata jibu langu rafiki yangu yani. Kila siku nikilala na kufikiria wewe yani.
Mimi nimeolewa kakaangu.
Ah, bwana wewe bwana, acha masiala bwana. Umeolewa vipi bwana ndugu yangu wewe?
Kweli?
Nisikilize mimi ninachokwambia bwana, mimi nakupenda sana unajua. Yaani nitakufanyia kila kitu unachokihitaji. Eh?
Kaka mimi Nimeolewa kaka, samahani.
Nisikilize basi mtoto mzuri bwana. Eh? Kwa hiyo yani utaki kunikubalia mimi ombi langu, si ndio?
Kwa sababu nimeolewa kaka.
Kwa hiyo mimi sistahili kuwa boyfriend wako. Yaani kwa yote yani ulioniambia kwamba yani niache uuni, sijui niache kukaba, lakini bado.
Umechelewa.
Sasa nimechelewa vipi?
Ndio hivyo.
Oya, oya, oya. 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 Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Mtu wewe.
Haya.
Wewe.
Kwa vipi wewe Juma? Vipi lakini mimi mtoto wa mzee Sule unajua.
Sule ndo nani?
Ina maana Juma wewe umenisahau jamani. Nimefanyaje? Basi kama ni simu chukueni. Juma wewe ndo kufanya hivi kweli?
Sikiliza nikwambie.
Simu yako
Lakini unakumbuka mimi mtoto wa mzee Sule lakini.
Acha.
Naomba chukeni. Jamani nyie mnafanya hivi mnafanyaje? Jamani nyie. Babu! Babu yangu eh! Mzee Sule! Jamani, naomba tu. Kwani nimefanyaje lakini Juma Tatizo nini lakini?
Hebu acha kelele, acha kelele.
Kausha, kausha.
Mnataka mnifanyaje lakini Juma mbona mwa hivyo jamani nyie watoto mimi nimewalea mtaani. Babu. Sio. Jamani Naomba
Sikiliza jaji. acha nianze.
Wewe kausha. Kausha, kausha.
Babu. Jamani, naomba jamani, naomba nisamehe.
Mwanangu, pasta, pasta.